Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia na kunisikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba ndoto zinazoonyesha kwamba kuna roho mbaya ya kichawi au ya kishirikina inakufuatilia na inakutesa na inakuandama. Utaweza kuona hizi ndoto kuu tano. Kusoma Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu Kristo yeye alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kusoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anakuambia Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo huwezi ukamwona Bwana Mungu bila kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Huwezi ukamwona Baba bila kupitia Bwana Yesu Kristo na bila kuwa na chapa ya Roho Mtakatifu. Sasa twende moja kwa moja tuziangalie hizi ndoto. Ndoto ya kwanza, unaona unaibiwa kitu mahali, unaibiwa kitu muhimu kwenye maisha yako. Unaona labda una simu inaibiwa, pasi inaibiwa, vyombo vyako vya ndani, fedha zako, gari yako, kiatu chako, nyumba yako, nguo zako zinaibiwa. Basi jua kuna roho za uharibifu zipo zinakuandama. Kwa hiyo lazima usimame ili uweze kupinga mamlaka za giza, shetani anayechinja, kuiba na kuharibu. Ndoto ya pili, unashangaa unafanya mapenzi au unafanya mapenzi ya jinsia moja. Unashangaa unazini au unafanya mapenzi ya jinsia moja. Hii inaonyesha ni roho za uharibifu zimejipanga kupambana na wewe, roho za kuleta tabia mbaya, roho za kuleta machukizo, lakini pia roho za kukupoteza kutoka kwenye misingi ya Mungu ili uzidi kuharibika. Kwa hiyo ni wewe kusimama kinyume na hizo roho kwa msaada wa Roho Mtakatifu unaweza kushinda. Tatu ni ndoto unapigwa risasi au unakatwa na panga. Hii inakuonyesha kuna watu, kuna vitu, kuna mambo yatakushambulia ambayo yatataka kukuondolea uhai, ambayo yatataka kukuletea giza, ambayo yatataka kukufunga na kukuharibu. Kwa hiyo unatakiwa usimame kwa jina la Bwana, kwa damu ya Bwana na kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili uweze kupinga hayo mamlaka na uweze kushinda. Nne ni unalishwa vyakula vichafu au nyama au mavi. Wengi wanaona wanakula mavi, wengine wanalishwa vyakula vina wadudu waliooza, wengine wanakula nyama zilizooza. Hayo yote ni machukizo, ni kazi ya shetani kupanda ugonjwa, kupanda hofu, kupanda matatizo, kupanda wasiwasi, kutaka kukuangamiza na kukutenga na Mungu. Kwa hiyo lazima urudi kwenye misingi ya kusikiliza sauti ya Mungu na kuifanyia kazi ili uweze kuokoka kutoka kwenye matatizo. Utakatifu, kusoma neno sana, kuomba na kujitahidi kukesha ni vitu ambavyo vinahitajika ili uweze kumshinda shetani na kuwasaidia wahitaji. Lakini tano na mwisho ni mtu unashangaa anakuua au anakuangusha kutoka kwenye mlima au ngazi, unadondoka chini au unaporomoka au unauawa. Ina maana ni ajenda ya kutaka kutoa uhai wako au kukurudisha nyuma au kukushusha na kukuharibu. Sasa unachohitaji ni kutokubali roho ya mauti, roho ya kufilisika. Ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, maandiko yanasema sitokufa bali nitaishi. Hesabu 23:23 inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini ukisoma Luka 10:19 inasema Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote cha kutushinda. Lakini Isaya 54:17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, na kila adui hatakushinda. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 10 anakuambia ung'oe, ubomoe, uharibu, uvunje na kuangamiza. Lakini Yeremia 1:18-19 anakuambia watashindana na wewe lakini hawatoshinda. Kwa hiyo kubali kusimama, kubali kutokuzidi kuwa mhanga, kubali kupambana, simama kwenye maombi, Simama usome neno, simama utembee katika utakatifu, simama utembee katika kumjua Mungu na kutaka Mungu ajifunue kwenye maisha yako, na utembee na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia ili uzidi kujifunza zaidi na Roho Mtakatifu azidi kukuongoza katika kweli yote. Nawapenda in Jesus name. Shalom.